Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yetu, ungejitambulisha labda wakufahamu wewe ni nani katika haya masomo,
Naam, kwa kifupi tu mimi ni kiongozi wa madarasa haya kama directeur mudir inshallah.
na una miaka mingapi unaongoza masomo kama direkteri wa masomo,
Naam, mimi kwa kifupi tu miaka nimekabidhiwa uongozi wa masomo haya madarasa haya toka mwaka 2014, 2014 inshallah.
na ni changamoto gani ambazo kama wewe kiongozi wa masomo unazipata katika Madrasatu NUUR Islamia Buterere?
Naam, changamoto tunazipata kwanza, mimi narizika na sawa na hali ya madarasa nilivyokabidhiwa, nimeikabidhiwa na mpaka sasa inavyokwenda. Tumeanza darasa limoja, mwalimu mmoja, lakini leo naona madarasa ni matano, walimu watano na wanafunzi wameongezeka kwa wingi. Kwa hicho ni cha kwanza, changamoto kinaniridhisha inshallah. Wanafunzi walikuwa wanakaa chini, lakini leo wanakaa kwenye viti, na kikubwa tu tunaomba Mungu atujalie tupe afya njema kuendeleza kusimamia kiombo hichi tu.
Mimi nadhani dunia wanakutizama direkteri, na nikitizama huku kuna ndugu zangu, kuna kaka zangu, nadhani tuna timu ya watu watano. Je, hawa ni walimu zako?
Naam, ndio mnavyoona ni walimu wa madarasa haya.
Na chochote ambacho labda kinapatikana kwa mwezi kipo au labda hakuna?
Naam, kwa kifupi tu hapa tunakwenda sawa na harakati ya wanafunzi. Wanafunzi wanalipa faranga 2000 kwa mwezi, lakini hayo inakuwa shida kwa sababu sawa na hali. La ila kwa kifupi tu kwa bado inapatikana walimu wanaridhika na hicho, lakini tukipata watu wengine wa kutumakarima kutunga nguvu kwa hicho itakuwa ni bora zaidi, sawa na hali ya maisha imekuwa ngumu sana.
Na nini watu wafanye nini sawa na Madrasatu NUUR Islamia Buterere?
Naam, kitu nachoomba tu kama kiongozi wa madarasa haya naomba kutunga nguvu, tunga mkono hasa katika hali ya kuwapa walimu nguvu kwa kuweza kupata muda na kuwadarasa wanafunzi, kwa sababu kazi ni kazi ngumu. Mwalimu anatoka toka asubuhi mpaka saa 6 anaondoka, bana na sheria baada ya saa 6 inakuwa tena hakuna tena kazi. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu na sawa na kasabuni na kupata ni kadogo. Kumbe tunaombeni mafadhili makarimu ala popote mlipo, mnatusikia, mnatuona, mnatufuata. Inshallah karibuni kwa madrasa NUUR Islamia Buterere, adresse Maison Vert, adresse wanasema kwa seme. Na inshallah mtuone uongozi, muone walimu, tuko hapa, tutakuelekezeni kile ambacho tunahitajia inshallah, mtusaidie.
Inshallah, kiongozi wa masomo, tunashukuru kwa interview yako kidogo. Hii ni TAWAKKUL TV inakuletea vipindi mbalimbali vizuri. Nadhani huku ningepiga macho na huku kuna walimu wote, sijui tuchukue tu mwalimu mmoja wala wawili tusikie matatizo ya masomo. Mwalimu, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, shekhe wangu Shekhe Isa, wewe si mgeni kwangu. Naona wewe ni mwalimu wa miaka mingi sana hapa. Vipi, umefurahishwa na masomo kuwa hapa?
Walillahi alhamdu, kwa kweli tunamshukuru Allah kutizama harakati za masomo zinavyokwenda, na ukitizama tulipoanzia na ambapo tupo, picha ya sasa ni nzuri kuliko huko tulipotoka mwanzo. Tunamwomba tu Mungu atujalie ikhlas na azidi kutupa taufiki katika jambo hili, ili mbele pawe mazuri zaidi kuliko haya ambayo tunayo kwa sasa hivi.
Naam, kama mwalimu mashaallah, una changamoto gani na wanafunzi wako wa madrasa?
Changamoto hazikosi tu kama mwalimu, zipo nyingi, na kama unavyofahamu zipo tu changamoto nyingi nyingi, kwa sababu watoto wenyewe unakutana ni watoto ambao ni tofauti. Sasa ukutana kuna watoto wenye kibri, kuna dharau. Sawa, sasa hilo lote ni jukumu lako wewe kumtoa kuwa asiwe na kiburi, awe ni mtoto mzuri, kumtoa kuwa mtoto mtukutu, awe ni mtoto mtulivu. Kwa hizo ni changamoto ambazo tunazipata kama darasani, na hata uelewa wa wanafunzi vile vile unakuwa haupo sehemu moja. Kuna yule ambaye ukimpa sharhu mara moja anakuwa anaelewa, lakini kuna mwingine mpaka urudie tena na tena na zaidi ya tena mpaka kwenye sharhi ya tano ndio anakuwa anaelewa. Kwa hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunazipata kama walimu darasani.
Naam, kama mwalimu unawaambia nini wazazi wa watoto ambao wako hapa? Unawafahamisha labda ni ujumbe gani?
Kubwa tu ninaomba tushirikiane, kwa sababu mtoto ya pande zote mbili, ushirikiano wa mzazi na ni mtoto mzuri na mtoto mzuri. Ikiwa kama kazi itaitupa sehemu moja, hapo yale malengo ambayo tunatarajia kuyafikia hayotofikia. Naam.
Tunashukuru sana Mwalimu Isa. Nadhani wewe ni niaba ya walimu wote katika kusema. Tulikuwa tuna hamu ya kuwasemesha wote, lakini inatosheleza mashaallah. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika Madrasa NUUR Islamia Buterere. Haya ni masomo ambayo yanapatikana hapa, masomo ya Walimu ni wacha Mungu, tunawashuhudia kiwinje wao, mashaallah. Huyu ni mwalimu wangu, Mwalimu Farijal, yupo hapa kitambo, nilimkuta hapa. Mimi mwenyewe nilisomesha hapa, alhamdulillah. Ni kaka yangu, ni hafidhul Qur'ani, tuko naye, ni miongoni mwa wanafunzi ambao tuligusagusa tukawapa elimu. Huyu ni shekhe wangu ambaye tuko naye katika vipindi mbalimbali, mnamuona Shekhe Isa. Huyu ni Shekhe Musa, ni imamu wa msikiti kule kwetu Masjid ya Abubakari. Huyu ni kaka yetu mashaallah, na yeye yupo katika walimu. Hii ni jopo la walimu na kiongozi wetu director Sheikh Osman. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atufungulie maisha yetu, atupe kama kitu tunavyotaka ya Rabbul Alamin. Hii Tawakkul TV, fuatilieni, mtapata mazuri sana huko mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.